Kama kawa, karibu on Papa Ronah TV. Leo tuko maeneo ya Kawendani. Tumebahatika kupata msanii ambaye ni artist wa gospel ambaye ana upcoming. Nataka tuongee na upcoming leo ambaye anaitwa Charity. Before tuende mingi story mingi, hoja tutambulishe kwanza.
Okay, kwa majina ni Charity Milleniam Kaluki ama kwa kifupi naweza niita tu Charity. Okay, I'm born again. Mi ni gospel artist. Kama vile mmeambiwa mimi ndo naanza. Yeah.
Okay, before tuende story mingi, Charity, unafanya ngoma za aina gani?
Mimi gospel that is.
Gospel.
Yeah.
Sasa umerekodi ngoma ama hujarekodi?
Bado sijarekodi ndo nataka kuanza.
Okay, unatarajia kufanya kazi yenye itapendeza watu ama unatarajia kufanya kazi gani?
Okay, so long as me, according to me, na uimbaji wangu wa gospel, so long as nitakuwa nafanya kitu yenye nafanya, matarajio yangu ni kuwa kitu nafanya inapendeza watu na pia inapendeza Mungu.
Okay.
Yeah.
So mashabiki wanataka kujua Charity, ni lini uligundua uko na talent?
Okay, my talent, nilijua niko na talent since nikiwa mtoto. 'Cause I was like, kitambo, like nimepewa kazi nifanye, so instead ya kufanya kazi, napata ni kuimba nafanya more.
Okay.
Unaona? So hata saa zingine mamangu alikuwaga ananiuliza, we ni lini utaifanya kazi hapo? Umepewa kazi, kazi yako ni kuimba, hakuna kazi ingine utafanya. Na mimi hiyo ni kitu iko ndani yangu, kwa hata nikiwa kwa nyumba nikifanya kazi, so long as nimesikia beat fulani umeniwekea wimbo, sita concentrate na kazi yenye nafanya.
Wow, that's great. Na apart from music, Charity anafanya nini ingine?
Apart from music, okay, mi nafanyaga beauty, I'm a therapist. Natengeneza nywele pia. Yeah, I'm a dresser and also a beauty therapist.
So tuiseme tukiwa na msanii mahali anataka kufanya ngoma, anataka kufanya video, bado anaweza kuidisha kufanya mambo na makeup na kumdress.
Yeah, ukiwa na like kama unataka kutoa kitu yako mnahitaji artist wa makeup, yeah, mnaweza niita, naweza fanya makeup, naweza tengeneza pia nails, pia kwa mabibi harusi naweza fanya.
Kama uko hapa mtazamaji Papa Ronah TV, Charity anaweza fanya kila kitu. Kuna makeup anaweza fanya, kama kuna event ya wedding, kila event anaweza kuja. Tutaweka hapo namba yake ili in case ukimhitaji tutafuatilia and then unaweza mcall, tutaweka hapo namba yake. Tunataka Charity, so far ni ngoma gani una plan kurekodi, na kama unaweza at least kama unaweza tuchapie ngoma tu kidogo tu, like 1 2 minutes 2 seconds.
Like chorus peke yake.
Tuimbie tu chorus ili watu wanataka kujua hiyo ngoma yako. Kama itavutia watu wengi watakimbia kuiangalia.
Okay. Ngoma yenye nataka kutoa ya kwanza inaitwa Upendo wa Yesu.
Yes.
Yeah, and this is how it goes.
Yes.
Upendo wa Yesu umenibeba, upendo wa Yesu umenibeba, upendo wa Baba unanitosha, upendo wa Yesu umenitosha.
Alright. Umesikiza msichana wetu ambaye anaitwa Charity, ako na sauti, anaweza imba, anaweza rekodi ngoma. Kama uko na hata uwezo wa kumsupport, anaweza msupport akarekodi ngoma mbili tatu, na anafanya ngoma za gospel na ni sana sana inafaa tu support upcoming. Upcoming wako na bidii sana, na kitu ambacho kinafanya wako chini ama hawaonekani ni uwezo ama capital. So pale kama ukapo nje unaweza msaidia kumrekodia ngoma moja. Tutauliza mashabiki wetu ama mafans wetu kama wanaweza kusupport ngoma moja ukarekodi. Charity, watu wengi maybe wanaweza taka kujua place yenye unaishi, huku ndio unaishi Kawendani, kwa sababu watu wengi wanajua Kawendani kwa masonko sana.
Okay, mi kwenye siishi Kawendani, niko kikazi. Kazi ndo nafanyia Kawendani, mi naishi Githurai 45. Yeah.
Charity anaishi Githurai 45. Iwapo utakuwa na event yoyote, tutakuwa tunamuinvite. Tukienda mahali popote tutakuwa tunakuinvite, unakuja kufanya events kama hiyo mambo yenye umesema makeup, na Yani beauty, ana deal sana na beauty ama makeup. Wacha tuseme tu mambo na dressing, kila kitu mambo na kuhusu beauty. So leo tunataka tuangalie venye tunaweza support Charity. Ni njia gani tunaweza support upcoming kama wana Papa Ronah TV tuko mitaani kila mahali kusupport vijana ambao wanajitokeza na wenye wanafanya mziki, na si rahisi upate msichana wa kike ama mtu wa kike anafanya kazi ya mziki. Jared, unaweza ambia nini mashabiki ambao wako hapo nje for now?
Fana chenye naweza ambia mashabiki wenye wako nje, since mimi ni mwimbaji wa gospel lakini ndo naanza, kama uko pale nje na maybe pia wewe ni mdogo kama mimi ndo naanza huduma kama mimi, chenye naweza kuambia ni tuzidi kufanya kazi ya Mungu kwa umoja. Apart from being mwimbaji, pia mi naweza dance pia gospel, nimeishi kwa kudance. So kama uko pale maybe ukikosa dancer, mi unaweza niita, naweza kusupport mahali tunaweza saidiana yeah. Kama pia unataka tufanye collab, kama wewe ni mwimbaji kama mimi, yes I can. Yeah.
Okay, Jared anaweza fanya dance ukiwa unataka kushoot video, bado anaweza kuja, unaweza muinvite akuja akadance. Na tuseme unalipisha pesa ngapi ama hapo kwa kudance?
Kwa kudance, okay, ukishaniita tunaweza ongea hiyo.
Niko mnaweza ongea, hakuna kukozana, mnaweza ongea na hamwezi kosana. Apart from hiyo mziki ya gospel, mbona ulidecide kufanya ngoma ya gospel ama mziki wa gospel?
Nilidecide kufanya gospel, okay, it's like si mi nilidecide like kitambo, okay, I can mi niseme I can preach also, I can preach, yeah. So mi napenda tu kufanya mambo ya Mungu cause ukiwa na Mungu ndani yako hakuna kitu unaweza kosa. Ukiwa na Mungu ndani yako maisha yako itakuwa tu sawa. Like nikiimba nyimbo za dunia, according to me, mimi sahii ni mwanarika, unaona? Like kuna mahali tunafikaga like si wasichana hubebwa sana na mapenzi, unaona? So itafika mahali pia like instead nifikirie Mungu sana, nitakuwa nafikiria mambo na mapenzi sana. Yes, mimi ni mwimbaji wa gospel na pia mimi I'm a preacher. So ile kitu nitakuwa na preacher watu nawaambia, nitakuwa naenda kinyume na ile kazi nafanya na ile huduma Mungu ameniita nikuje kufanya. Nikianza kuimba nyimbo zingine zenye Mungu afurahii, nitakuwa natoka katika ile laini niko nayo ya kiungu na kihuduma. So ili Mungu azidi kunitumia na azidi kukaa na mimi, ndio maana nilidecide naweza imba nyimbo za gospel apart from preaching. Yeah.
Na sasa nikuulize swali Charity. Juzi umesikia rais wa hii nchi akiintroduce hii mambo na lesbian, wanaume kuoana wanaume, wanawake kuoana wanawake. Wewe una maoni gani kuhusu hiyo?
Okay, according to me, kama mtu ambaye ako na wito wa Mungu, hiyo napinga. Reason behind, no way ni hapa, nikisoma kwa Biblia yangu hakuna mahali patana na maandiko inasema eti mwanaume haoe mwanamume mwenzake. Then nikikumbuka wakati wa Abraham, baba wetu wa imani, katika Biblia inatuambia vizuri Sodoma na Gomora ni kitu chenye kilifanya Mungu akasirike ili aweze kuangamiza ni mambo ya lesbianism. Na saa hiyo mambo ndo ilifanya Mungu akasirike sana, ndo ikapata katika mahali pa Mungu akafikiria kuiangamiza nchi. Na instead si tufike mahali kama hapo, mi chenye naweza ambia watu, mi nimepinga hiyo first of all, siwezi accept kitu yoyote yenye ifurahishi Mungu ndani yangu siwezi fanya na siwezi kuungana na mkono.
Okay. Sasa wewe according kwako Mungu president aliamua vibaya, si ndio?
Yeah, according to biblically hiyo inakataa, Biblia inakataa.
Sasa
Yeah, juu Mungu angekubali wakati aliumba Adam, wakati aliumba Adam, kwa nini hakumuumbia mwanamume akiwe kama msaidizi wake? Mbona akampa Adam kama iko sawa?
Sasa wewe ni kitu gani unaweza ambia kama huyo president, juu yeye ndio mwenye nchi na ameamua?
Okay, mi chenye okay, siwezi mwambia anything sababu yeye ndiye ameamua na yeye ni mwenye nchi, lakini chenye naweza ambia watu huku nchi tuzidi kuombeana na tuombee nchi yetu, juu mahali imefika tunaelekea kumkasirisha Mungu.
Sofa umai kutana na hao watu ama wewe hujai kutana nao ama hujai waona hata kidogo, ni kusikia unasikia tu?
Okay, ile ma lesbians.
Yes.
Okay, mimi sijaiona, sijaipatana nao, nasikiaga tu.
Jared ni mhubiri, anafanya kazi, anaweza preach, anaweza fanya mziki, anaweza fanya dansa. Yeye ni dansa, anaweza fanya ukikuwa na nini, ukikuwa na video unafanya bado unaweza muhitaji akaweze kufanya dance, na anafanya vitu mingi bado hata nasikia anafanya comedy. Mketu unaweza fanya comedy.
Yeah, naweza fanya comedy pia.
Amebarikiwa na talent mingi sasa. Kwenye Papa Ronah TV tunafuatilia one by one comedy, tunafuatilia yani watu ambao wako na talent na wamejituma. Jared ni msichana ambaye ako na talent na amejituma, anafanya side hustling ili angalau akapate pesa za kurekodi muziki. Na kama pia unaweza, venye niliwaambia awali, kama unaweza pata, unaweza msupport, itakuwa vizuri sana usupport kijana wetu na msichana wetu ukimsupport itakuwa vizuri sana. Wasichana wengi wanapitia challenges mob hapa na hapa, lakini kitu tutafanya tutawasupport na itakuwa vizuri sana. Wakati utasupport Charity atashukuru na utapata baraka. Maybe neno la mwisho la Charity anaweza ambia mafans wetu wa Papa Ronah TV na wampate wapi na wapi, social media zake, handle zake.
Okay, bi mahali naweza patikana. Okay, kikazi mnaweza nipata Kahawa Wendani. That is inafanyaga kama mmesikia beauty, naweza fanya massage, naweza fanya pedicure, manicure, kuweka tips, naweza weka gel, kushuka nywele pia nafanyaga hizo zote. Okay, chenye naweza waambia mafans wangu na pia waimbaji wadogo wenye tunaanza kama sisi na kama wanarika sasa, kwa wanarika mali dunia sasa hivi imefika, as in vitu zenye zinatokea katika dunia, siwezi kataa hii mambo na lesbianism, yes katai, kwa sababu ni kitu iliandikwa katika Biblia na tukaambiwa wakati nyakati za mwisho haya mambo yatatokea. So siwezi kupinga, yes napiga, lakini ni lazima ilikuwa itokee, sababu ikikosa kutokea watu watasema Mungu ni muongo.
Yeah.
Chenye naweza ambia ama kuhimiza wanarika ni tuishi ndani ya Mungu, na kama hujaokoka utafute at least ujaribu kufanya ile kitu Mungu anapenda na ile kitu ambayo at least ukifanya kitu yenye Mungu anapendeza maisha yako itakuwa sawa, na ukijitolea kumtumikia Mungu actually maisha yako itakuwa sawa.
Yes.
Hiyo ndio ile kitu naweza ambia wanarika.
Charity anafanya Kahawa Wendani. Charity, umesema unafanya na mambo na salon, si ndio?
Yeah.
Mwana kamera wetu atakapoonyesha, ataonyesha hapo mahali penye Charity anafanyia kazi yake. Tutaona hapo kidogo. Mwana kamera wetu atuonyeshe hapo kidogo penye Charity anafanyia kazi, angalau watu waweze kukuja wakitafuta Charity, wasaidiane one by one. Sasa hapo ndipo Charity anafanyia kazi. Mtazamaji Papa Ronah TV, unapo hapo ndio unapoona hapo kazi. Tutafuatilia Charity na hata tukipata client tutamtumia bado. Charity tukitumia client itakuwa poa ama si poa?
Okay, mkitumia client kwangu nita appreciate sana sana sana.
The last word Charity unaweza ambia mafans wa Papa Ronah TV na watu wakupate aje social media zote?
Social media mnaweza nipata YouTube. YouTube ni Charity Millennium Kaluki. Pia TikTok mnaweza nipata ni Millennium. Facebook mnaweza nipata, niko na account mbili Facebook, kuna Millennium Silvo na kuna Charity Small Girl. Mnaweza nipata kwa social media through hizo channel zote.
The last word unaweza ambia watu.
Chenye naweza ambia watu ni tuinuane na tupendane na tuishi kwa upendo.
Asante sana Charity, tuimbie kawimbo tu kamoja tu kamoja kengine apart from ile yenye umetuimbia ya kwanza tafadhali.
Yangu bado
Yes, yako tu. Ama hata kama unaweza imba wimbo yoyote, sina shida.
wimbo ya Kikamba.
And Charity anaweza imba wimbo ya Kikamba.
Okay. Nienda wikale nako mwa Yesu nguthukume. Nienda wikale nako mwa Mwĩai nguthukume. Nienda wikale nako mwa Yesu nguthukume. Nienda wikale nako mwa Mwĩai nguthukume. Kitindo cha mundu kithiawa kitalite kaindo. Amewe ukengethie wanie mutanya kuvyaluwe. Mwambikie vina Yesu mwana inenga mumo.
Kyalo cha kumantha nothi waku musumbi mathina ni maingi kumangwa kumenu na kusukwa Satani ndakwenda ndiuthukuma na mugo musumbi mathina ni maingi kumangwa kumenu na kusukwa Satani ndakwenda ndiuthukuma na mugo masihe nienda wikale na kwa mwa Yesu nguthukume nienda wikale na kwa mwamwe inguthukome nienda wikale na kwa mwa Yesu nguthukume nienda wikale na kwa mwamwe inguthukome nienda ungwate kwoko Yesu nzia nyumulikile ndumiye mulaika Mikaeli nziani yandete niende naku nditonya musumbi nienda wikale na kwa mwa Yesu nguthukume nienda ungwate kwoko Yesu nzia nyumulikile ndumiye mulaika Mikaeli nziani yandete niende naku savali nditonya nienda wikale na kwa mwa Yesu nguthukume nienda wikale na kwa mwa Yesu nguthukume nienda wikale na kwa mwamwe inguthukume nienda wikale na kwa mwa Yesu nguthukume.
Alright. Umesikia wimbo ya Jared ambaye ametuimbia wimbo ya Kikamba, especially mimi napenda nyimbo za Kikamba sana. Jared, unajua huyu mwimbaji wa Kikamba anaitwa Purity Kateiko ambaye kuna ngoma amefanya inaitwa Utao. Unaijua?
Ya, naijua.
Unaweza tuimbia kidogo ama bado hiyo tuseme utatuimbia baadaye.
Naweza imba au naweza imbia baadaye bado.
Lakini basi nataka utuimbie tu ka chorus tu kidogo hiyo ngoma ya Purity.
Hiyo nyimbo si ni kama nilisahau ya kitambo, but naweza jaribu kukumbuka kidogo.
Jaribu tu kidogo tu kidogo tu.
Kai ni kama nimesahau lakini kidogo tu. Ni afya nina wathi wa utao aulana taiwe ni mwaito ni munini. Ni afya nina wathi wa utao aulana taiwe ni mwaito ni munini. Ambiye keti mwana niyumitie munduni nandi.
Okay. Umesikia? Jared ametuimbia wimbo ya Purity Kateiko, song ambayo inaitwa Udao. Tumefurahia sana kukutana na Charity ambaye tumefanya naye interview tukiwa na mwanakamera wetu Player 254 comedian tu, bado ni comedian, bado ni mwanakamera. Mashabiki wa Papa Ronah TV, enda pale YouTube, enda pale TikTok, Facebook, utakutana na Charity ambaye ni msanii, ambaye ni comedian, bado anaweza kufanyia makeup, kila kitu ambazo tuna deal na beauty. Kama kawa tumekuwa on Papa Ronah TV maeneo ya Kahawa Wendani. Welcome, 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 welcome. Tutakutana pale baadaye kama mafanzo Papa Ronah TV. Usikose kufuatilia huyo msichana. Ama ni aje Charity?
Yeah, unaweza nifuatilia YouTube na pia usisahau na kushare na kusubscribe na kulike na kucomment.
Alright, thank you, thank you so much.